Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Breakfast ama DienaAcademy Highlights, na leo niko na habari njema sana. Unajua nimekuwa nikifuatilia sana mlolongo wa namna gani industry yetu inaweza kuwa iko stable na ikawa iko salama. Nimeona kabisa kwamba baada ya hii habari ambayo nitashare na nyinyi leo, tunaanza kupata mwanga zaidi na tunaweza kuona kabisa kwamba hii industry kwa sasa hivi it's unstoppable. And the only thing that I would like to urge you guys ni kwamba tujifunze, tusome, tuelewe tuna deal na kitu gani, kwa sababu actually kwa sababu haitokei kwenye nchi zetu, inatokea kwenye superpower governments. Inaweza ikatufanya sisi tuka mislead some information ikatupelekea tukapoteza pesa zaidi. That can happen as well. Lakini kama unauelewa nini unachokifanya, inakuwa ni chance nzuri ya kuweza kuona opportunities zaidi kwenye ulimwengu wa sarafu digitali. By the way, nadhani juzi nilikuwa nimefanya video, nilikuwa naelezea kwamba baada ya Trump kuapishwa alikuwa anafanya signing ya executive orders ambazo zinatakiwa zitendewe kazi kwa haraka. Sasa katika zile orders ambazo alikuwa na sign, mpaka juzi nilivyokuwa naangalia alikuwa haja sign nayo husiana na crypto. Ndio nilikuwa tunajiuliza, nikaweka mpaka video na caption kwamba tutaona order yoyote ambayo imesainiwa kuhusiana na cryptocurrencies, kama haipo itakuwa disappointment kubwa sana kwa watu, lakini pia hatukuwa takiwa kuwa disappointed kwa sababu tunajua ni industry ambayo inahitaji kuwa very careful. Kwa hiyo pengine alikuwa ana take time kwa sababu ana order zaidi ya za 200 ambazo atazisign. Kwa hiyo zilikuwa ni 40 za kwanza, lakini guess what? Leo na usiku nilivyokuwa nafuatilia taarifa nikapatana taarifa moja amazing sana, tena sio tu ya executive order, hata Security and Exchange Commission pia wamekuja na amendment moja ambayo ni nzuri sana, na natamani muweze kujua kila kitu kwa undani na muwe mnafanya research, kwa sababu as much as you dig in kwenye hizi information unajikuta una feel comfortable kwamba wow, kumbe hii engagement yangu ya crypto ilikuwa very powerful, like I saw something before even the bigger superpower governments they saw it because ni kitu ambacho kinaenda kukua kwa kasi na hakuna dalili zozote ya kuzuia powerful performance ya ukuaji wa sekta hizi za sarafu digitali. Although kama tunavyojua loopholes za mascammers zipo, lakini sometimes kuskamiwa ni makosa yako kwa sababu ya ukosefu wa elimu na tamaa ya kupata hela za haraka, ndio unaishiwa kuingia kwenye mikenge. Lakini kama unauelewa uwezo ukaskamiwa kirahisi, kwa sababu saa hizi ni vitu ambavyo viko wazi vinaeleweka. Na by the way niwakumbushe tu vyote tunavyovifanya hapa sisi kama DienaAcademy tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambazo zinakusaidia wewe kujenga portfolio yako ya kidigitali. Kuna vitu vingi sana kwenye hii wallet. Kama wewe ni mkereketo wa mambo ya digital entrepreneurship, basi hii wallet inakufaa zaidi kwa sababu hii ina vitu vingi vingi sana. Kuna play games, play to earn, kuna kutunza sarafu zako humu, lakini bila kusahau kutengeneza kipato endelevu kupitia sarafu ambazo unazimiliki kupitia service ya staking. Unataka nini zaidi? Tembelea Play Store na App Store, download hii wallet alafu jaribu kuitumia. Lakini pia kama huelewi kitu usidownload ukaanza kutumia kitu ambacho hukijui. Karibu sana DienaAcademy. Tuko Ubungo Plaza. Unaweza ukafika ofisini kwetu muda wowote kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 mpaka saa 12 jioni, huwa hatujali. Sisi tuko hapo kwa ajili ya kusaidia, lakini kama uko sehemu yote duniani, kwa mfano sasa tuko South Africa, tuna wateja wengi tu wanajisajili kupitia www.dienacademy.com. Utapata madarasa yako vizuri kabisa, alafu utakuwa na nafasi nzuri ya kufanya maamuzi ni namna gani unataka kuengage ulimwengu wa sarafu digitali au ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali kupitia sarafu digitali, alafu uwe na matunda ambayo ni mazuri kuliko kuengage katika riski ambazo hazina ulazima kwa sababu ya kuwa na mihemko. Sasa turudi kwenye habari ya leo eh? Kwanza kabisa sijui nivue miwani kwanza kwa sababu niwaambie kitu. Jana kama nilivyosema usiku nilikuwa nafuatilia nikaona Trump amesign executive order kuhusiana na cryptocurrencies, na hii order imekuwa headline hivi kwamba strengthening American leadership in digital financial technology. Strengthening American leadership in digital financial technology. Hii executive order wameitengeneza ikiwa na mlengo wa kwenda kufanya utafiti ku come up na sheria nyingi ambazo zitakuwa nzuri kwa ajili ya kuwalinda innovators na kuwalinda pia wawekezaji ili tupate platform salama kwa ajili ya kukuza uchumi basically kwa ajili ya Marekani. Lakini unajua Marekani ni super power. Kwa hiyo kinachotokea Marekani kina influence kubwa kutokea kwenye nchi nyingine ambazo zina uchumi mdogo kuliko Marekani. Sasa katika hii executive order ametoa order ya vitu kadhaa. Namba moja, kwanza ametengeneza Presidential Working Group ambayo inaongozwa na David Sacks. David Sacks huyu hapa ni South African ambaye anaishi Marekani. Actually amezaliwa Cape Town, lakini alihamia Marekani muda mrefu sana. Amezaliwa mwaka 1972 na amekuwa akiishi Marekani na kwa sasa hivi ni COO wa PayPal na ni mwekezaji wa makampuni mengi sana wa mwanzo. Amewekeza Facebook, Uber, SpaceX na kadhalika. Ni mtu ambaye ana maono ya mbali sana when it comes to technology. Na tunajua PayPal ni moja kati ya Online wallets ambazo zinatunza pia crypto. Unajua PayPal ilikuwa ni fiat wallet peke yake, lakini sasa hizi pia wameongeza na option ya crypto na ina stablecoin yake inaitwa PYUSD USD. Kwa hiyo huyu jamaa sasa ndo atakuwa kiongozi wa hili kundi la kipresidential ambalo kazi yake kubwa itakuwa ni kutafuta na kufanya research ya federal regulatory framework kwa ajili ya kuweza kuguide digital assets including stable coins. Unaona, lakini sio hilo tu, hili group litafanya kazi ya kufanya strategy, ya kufanya research ya strategic reserve ya digital asset kwenye National Treasury. Umeona, kwa wana kazi ya kwanza ya kutengeneza sheria, lakini kazi ya pili wana kazi ya kufanya review namna gani hizi sarafu digitali na sarafu digitali za aina gani zitakuwa kwenye strategic reserve ya treasury ya nchi. Kwa kuona hivi sasa unaweza ukaona kwamba ile mentality ya kwamba cryptocurrencies zinakuja ku replace fiat currencies ni hamna ukweli. Cryptocurrencies zinabaki kuwa kama asset, na wao Marekani wameamua kutengeneza strategic reserve ya Bitcoin na sarafu zingine ambazo watazikuja kuzi come up with the conclusion, kwa sababu wanaona kuwa na reserve ya cryptocurrencies itakuwa ni powerful hedging ya uchumi wao na njia pekee ya kuempower dola iwe na thamani zaidi. You get the point now. Na kwenye hii executive order pia Trump amekataza kabisa swala zima la kuwa na CBDC. Kwa hiyo Marekani katika kipindi hiki cha utawala wa Trump hakuna uwezekano wa namna yoyote wa Marekani kuwa na CBDC kwa sababu ameona hakuna ulazima wa kuwa na hiyo sarafu. Maana utakuwa unatengeneza competition ambayo haina ulazima. Kwa hiyo watabakia na dola, lakini strategic reserve yao itakuwa ni ya cryptocurrencies na digital assets mbalimbali, which is very amazing, ladies and gentlemen. Imagine hii a presidential working group ina watu wengi sana ndani yake. Huu David Sacks ataongoza Attorney General, atamuongoza Secretary wa Reserve, ataongoza heads wa SEC, ataongoza heads wa CFTC. Kwa hao wote watakuwa chini ya huyu jamaa David Sacks, halafu wata come up with the conclusion of whatever that they have done a review, na wamepewa siku 30 ya kwenda kuangalia sheria zozote ambazo zilikuwepo zinazo regulate kuhusu digital assets zozote, lakini pia wamepewa siku 180 wasubmit maoni yao ili sasa ziweze kurasimishwa kuwa sheria za kuguide namna gani cryptocurrencies projects zitakuwa zina operate Marekani. Guys, what else do you want? What kind of news could have been exciting more than this one, especially for the superpower like United States? Unajua hii issue ya kutengeneza sheria ni kitu muhimu sana, kwa sababu one of the thing ambacho kimekuwa kikiwa changamoto kwa industry ya crypto ni kwa sababu scammers ni wengi. Kwa zile sheria mwisho wa siku, kwa mfano ukiangalia hata Gary Gensler alikuwa anatengeneza sheria za kujihami kuonekana kwamba hajaruhusu watu kuibiwa. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu watu wanapata elimu, na hata hii na hapa ni rai hata kwa watu wa hata Afrika, tusikae na zile mentality za mihemko. Cryptocurrencies ni biashara ambazo zinahitaji uelewa. Kila siku nasema cryptocurrencies ni economics imekuwa fused na technology. Kwa hiyo usifikiri kwamba kuna miracles hapo kwamba utakuwa tajiri from nowhere. Hiyo kitu sahau na uache huo ujinga kabisa. Utajiri wa hata kwenye cryptocurrencies ni process. Unaona? Sasa niwakumbushe tu kitu kimoja kwamba hizi sheria ambazo zitakuja zitakuwa special kwa ajili ya kuwalinda au kuwa promote innovators, lakini pia kuwalinda wawekezaji ili tupate vitu ambavyo viko cream na vyenye kusaidia zaidi uchumi, kwa sababu Marekani wao plani yao ni kujenga uchumi wao kupitia digital innovation. Ndio maana unakuta sasa wana promote sana AI, wana promote blockchain kwa ajili ya kusaidia kuweza kuzifikisha uchumi wao katika stage fulani ambayo ni nzuri, na wanataka kuwa leading country or leading power katika uchumi wa kidigitali pia. Kwao na moja kati ya oni ambalo lilitolewa na Cynthia Lummis. Cynthia Lummis amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Senate ya Banking ya subcommittee ya Senate Banking ambayo ni ya muda, ambayo na yenyewe pia inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanatoa mchango wao kwenye kuangalia strategic reserve. Na moja kati ya maoni ya Cynthia Lummis alisema kwamba anaona kwamba kuna uwezekano wa kuwa na Bitcoin milioni 1 kwenye reserve ya Marekani ndani ya miaka 5. Unaona, kwa hiyo unaona kabisa wamejipanga, na Cynthia Lummis ana type kweli kweli. Hata jana nitawatia screenshots za some of the statements ambazo alikuwa anaziweka. She is very excited na alikuwa ameshasema kwamba "I told you guys" kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka wa cryptocurrency na teknolojia na blockchain kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani watu wapo excited na jinsi ambavyo dunia sasa inaenda kuadopt ulimwengu wa sarafu digitali. Na niwakumbushe tu kwamba SEC pia ambayo kwa sasa hivi iko chini ya Mark Uyeda wamefanya marekebisho ya sheria sio sheria in such, ni kama kanuni ya maelekezo ya namna ya kufile accounting files kwa makampuni tofauti tofauti, especially mabenki, zinaitwa Staff Accounting Bulletin. Kuna bulletin namba 121 ambayo ilitengenezwa mwaka 2022 ilikuwa inawalazimisha kama benki yoyote itaamua kutunza sarafu za kidigitali za wateja wake Ilitakiwa izilist sarafu digitali kama liability na asset at the same time, which means ilikuwa inawataka wao wana update zile spreadsheet kutokana na bei ya coin kila wakati, na tukijua cryptocurrencies every second kuna mabadiliko ya bei. Sasa hiyo ilikuwa haiwezekani kwa sababu ina maana zile spreadsheet zao zingekuwa zinabadilishwa kila sekunde, yani ili sekunde, kila sekunde zinabadilishwa, which is very tough, na kwa accounting department inakuwa kama vile ni usumbufu na gharama inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu working hours zinakuwa ni nyingi, kwa sababu every time ukitaka kuupload ile spreadsheet inatakiwa uupload na bei ya coin ya muda huo. Sasa SEC wamekuja na mabadiliko ya sheria hii tarehe 23 Januari ambayo imekuwa ni Staff Accounting Bulletin number 122 ambayo imeelekeza kwamba sasa hivi mabenki yote yanaruhusiwa kutunza sarafu digitali za wateja wao na hazilazimiki kuindicate kama liability. Ina maana wanatunza kama asset pekee. Kwa kama unaenda kuweka benki coin zako, basi utasema nimeweka bitcoin moja, na wenyewe watakuwa na list kwenye spreadsheet kwamba kuna bitcoin moja ya mteja. Hawana haja ya kuielezea ina shilingi ngapi sasa hizi, kesho ina shilingi ngapi. No, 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 no. Wao watakuwa wanatunza bitcoin moja na wana obligation ya kurudisha bitcoin yako moja muda ukihitaji kuichukua labda bitcoin yako mfano. Kwa hiyo hii ni dalili njema sana, na nadhani nilishawaelekeza, nilitoa taarifa kwamba Bolivia kuna benki ambayo ni ya tatu kwa ukubwa imefungua huduma za kucustodial USDT za wateja wake. Kwa hii ni dalili njema kama Bolivia wana benki yao ambao tayari na huduma za kutunza sarafu digitali. Marekani sasa hizi wameshatoa hiyo nafasi ambayo inarahisisha mabenki kuweza kutunza sarafu digitali za wateja. Kwa unaweza ukaona ni namna gani adoption level inazidi kutengenezewa mazingira mazuri zaidi na kuweza kuona namna gani hii sekta inazidi kupata watumiaji wengi zaidi, kwa sababu teknolojia ndio inaenda huko, there is no way tunaweza tukakwepa. Na kwa kumalizia tu, hii sheria itaongeza nafasi ya kuweza kuona sasa watumiaji wa crypto wanakuwa wengi, kwa sababu unajua watu wengine wanaamini benki kwa sababu ndio sehemu ambako wanaweka pesa zao. Kwa hiyo hizi wallet za kidigitali wenyewe hawaziamini sana. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu anaweza kanunua bitcoin zake akaenda benki akasema naweka bitcoin zangu hapa, kwa sababu anaiamini benki. Kwa hiyo ina maana kuna watumiaji wale ambao ni waoga wataongezeka, kwa sababu watakuwa wanaweka coin zao kwenye mabenki. Kwa hiyo tu expect mambo mazuri, kwa sababu hii working group ambayo imetengenezwa na Mr. Trump ambayo inaongozwa na David Sacks imepewa siku 30 ya kwenda kureview hizi sheria ambazo zilikuwepo kuhusu digital assets, na imepewa siku 180 kuhakikisha kwamba wana submit review zao namna ambavyo sheria na taratibu za kudeal na crypto industry zitakuwa, na pia ni namna gani Treasury ya Marekani inaweza kuwa na strategic reserve ya sarafu digitali. Vitu kama hivi nitakiwa viwe vimesha submitiwa ndani ya siku 180 toka executive order imewekwa. Kwa hiyo saizi ni mwendo mpela mpela, kazi zinafanyika. Hebu tusubiri miezi 3 ijayo tutapata sheria za namna gani ambazo zitakuwa zina guide industry ya cryptocurrency. Lakini hii ni taarifa njema sana kwa wewe ambaye ni mjasiriamali kwa njia ya kidigitali, lakini taarifa hizi lazima zikuwekee umakini pia, kwa sababu tunajua kwa mfano Afrika asilimia karibu 90 ya project nyingi ambazo zinakuja mnaambiwa nunua hiki nunua hiki ni scam, yani sio project halisi. Kwa hiyo ni vizuri pia tuka initiate ile mentality ya kutaka kujifunza na kujua ni namna gani cryptocurrency zinafanya kazi, ili uweze kujua engagement yako ina usalama kiasi gani, ikiwa ni pamoja na kumaximize profit na kupunguza riski zisizo na ulazima. Unaona, that is the importance of having education, na ndio maana DienaAcademy iko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo unapata updates kama hizi, lakini pia tuna website yetu unaweza ukajisajili ukajifunza, lakini bila kusahau tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Ukitaka kujenga portfolio yako ya sarafu digitali, basi Inkryptus ni wallet ambayo nitakurecommend. Nenda kai download, utatunza sarafu zako humo, uta play games, utatengeneza income kutokana na sarafu ambazo unazimiliki, which is perfect, perfectly amazing, I'm telling you. And this is going to be even better when you guys get to know exactly the future and power that is contained into the blockchain ecosystem. Niwatakie siku njema, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates nyingi zaidi, especially kipindi hiki ambacho kina taarifa nyingi zinazotoka huko kwa wenzetu kwa ajili ya kuweza kuona namna gani industry inapewa nafasi ya kuweza kuimprove uchumi wa nchi pamoja na mtu mmoja mmoja. Niwatakie siku njema, don't forget to subscribe and this was my time. Ciao.